Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha kamili ya wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa tunaona kinachotembea ndani ya klabu yao ni safisha safisha, yani wale wachezaji ambao hawapo katika mpango wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao, basi moja kwa moja wameweza kupewa thank you, yani kwa maana kwamba tayari wameshaachana na klabu ya soka Simba, ambapo tumeshuhudia taarifa hizi zikitolewa katika mitandao ya kijamii mbalimbali ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mpaka sasa wachezaji ambao wameweza kupewa thank you ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni wachezaji wanaofahamika kwa wachezaji sita. Katika wachezaji hao sita, watatu ni wazawa, watatu ni wa kigeni, lakini bado kuna rungu zito ambalo linaendelea ndani ya klabu ya soka Simba, kwa sababu tunashuhudia Simba wanafanya yote kutokana na mapendekezo ambayo ameweza kuyatoa kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi, mtaalam Fadlu Davids, ambaye ndiye kwa upande mwingine amepewa dhamana ya kuweza kufanya sajili za wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatumia kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa miongoni mwa wachezaji sita ambao mpaka sasa wameweza kupewa thank you ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni raia wa Nigeria, hapa tukienda kumwongelea Augustine Okejepha ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili uliopita, yani dirisha la mwaka 2024 2025, ambapo Simba wameweza kuvunja mkataba wa kiungo huyo ambaye ameshindwa kumshawishi kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ilikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Nyota wa pili ambaye Simba wameweza kumpa thank you ni mchezaji raia wa Tanzania, hapa tukienda kumuongelea Hussein Kazi. Wote tunafahamu Hussein Kazi ni mchezaji ambaye Simba walimsajili msimu wa mwaka 2023 2024, lakini kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba tunaona amemaliza mkataba wake na Simba wameweza kumpa go ahead kwamba wamemtakia kila la heri. Ndani kabisa ni kwamba anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Namungo yenye maskani pale mkoani Lindi. Lakini nyota mwingine watatu ambaye Simba wameweza kumpa thank you ni fullback ya kushoto kutokea katika nchi ya Burkina Faso, hapa tukienda kumuongelea Valentin Nouma, ambapo Valentin Nouma kipindi anasajiliwa ndani ya klabu ya soka Simba, matarajio ya wadau wengi kwamba ilikuwa ni kumuona nyota huyu akipata nafasi na kumweka benchi mkongwe Mohamed Hussein, lakini ufinyu wa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi umempelekea nyota huyu kuto kuitwa katika timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo mchezaji huyu aliweza kuandika proposal ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka Simba kwa sababu anaamini atapata timu ambayo itampa nafasi ya kucheza zaidi. Kwa hiyo Simba wakaitikia ombi lake. Lakini nyota mwingine wa nne ambaye Simba wameweza kumpa thank you ni mchezaji kutokea katika nchi ya Kongo, hapa tukienda kumuongelea MT Fabrice Luamba Ngoma, ambapo nyota huyu tunaona amemaliza mkataba na Simba, mkataba wa miaka miwili ambao aliusaini wakati akijiunga na Simba mnamo mwaka 2023-2024 akitokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Nyota huyu tunaona tuna taarifa zilikuwa zinadai kwamba Simba walijaribu kufanya mazungumzo naye ili wampe mkataba wa mwaka mmoja, lakini kambi ya mchezaji huyu ikaweza kukataa wakitaka kwamba wanataka mkataba wa miaka miwili, lakini ndio hivyo sasa Simba wameweza kumtakia kila la heri. Nyota mwingine wa tano ni Aishi Salum Manula. Sote tunafahamu Manula ni golikipa mzao ambaye amefanya mambo makubwa na klabu ya soka Simba tokea ajiunge na klabu hiyo msimu wa mwaka 2020 2017. Tunaona mara baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, hatimaye Simba wameweza kumshukuru kwa kipindi ambacho alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na sasa amejiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club jijini Dar es Salaam kwa mkataba wa miaka mitatu. Kwa hiyo yupo Azam mpaka mwaka 2028. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kumtoa kwa mkopo ni Omar Omar, ambapo mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la kiungo mshambuliaji, lakini tunaona msimu uliopita halikuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Simba wameweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka Ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Kwa hiyo hao ndio wachezaji mpaka sasa sita ambapo confirmed ambao wameweza kutakiwa kila laheri na klabu ya soka ya Simba, lakini bado fagio linapita ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kuna wachezaji ambao nao pia wanakwenda kuachwa ndani ya Simba, akiwapo golikipa Ayubu Lakred ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba vile vile wanamtakia kila laheri golikipa huyu ambaye taarifa zinadai kwamba amejiunga na FUS Rabat ya pale pale kwao nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wameweza kutemwa. Nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumpa thank you ni Kelvin Kijili, mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback namba 2. Nyota huyu tunaona alisajiliwa kwa ajili ya kuja kumpa nafasi ama kuja kuchuana na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunaona amekuwa na kiwango bora na imempelekea Kelvin Kijili kuto kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona nyota huyu naye pia anaondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Za ndani kabisa kuna uwezekano akarejea katika klabu ya soka ya Singida Black Stars ambayo ilikuwa ikimiliki mchezaji huyu kabla ya kujiunga na wanajeshi Simba Sports Club. Lakini nyota mwingine ambaye Simba taarifa zinadai kwamba watakwenda kuachana naye ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji Leonel Christian Ateba Mbida. Fahamu Leonel Christian Ateba Mbida ni mchezaji ambaye Simba walimsajili katika dirisha kubwa la usajili akitokea SM Alger ya nchini Algeria. Akiwa ni raia wa Kameruni, Simba walitegemea mambo makubwa kutoka kwake, lakini uimara uliofanywa na mshambuliaji kutokea katika nchi ya Uganda Steve Dese Mukwala, basi Simba wameona ni bora waachane na Ateba ili waweze kuingia sokoni kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Steve Dese Mukwala. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu, kuna taarifa zinadai kwamba ameongezeka kilo, kwa hiyo amekuwa ni mzito sana uwanjani. Kwa hiyo Simba ndio sababu vile vile inayofanya kuachana na mchezaji huyu ambaye wakati anasajiliwa alikuwa katika kiwango bora, lakini kwa sasa inaonekana kama ameshuka kiwango. Lakini nyota mwingine ambaye Simba taarifa zinadai kwamba kuna uwezekano wakaachana naye ni kiungo Debora Fernandes Mavambo, ambapo kiungo huyu naye pia alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini tunaona kwa mujibu wa mapendekezo na ripoti ambayo imeweza kuachwa na kocha mkuu Fadlu Davids, basi kwa upande mwingine hatakwenda tena kumtumia Debora Fernandes Mavambo kuelekea msimu ujao kutokana na taarifa kwamba nyota huyu ameshuka kiwango, ndio maana amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa vile vile Debora Fernandes Mavambo naye akaachwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba kwa sasa, taarifa zinadai kwamba Simba wanaweza kwenda kumpa mkono wa kwaheri ni kiungo Mzamiru Yasin Selemba ambaye amemaliza mkataba, lakini mpaka sasa Simba hawajampa mkataba mwingine. Kwa hiyo naye pia tunaweza kushuhudia msimu ukawa ni msimu wake wa mwisho kuitumikia Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba yupo katika mazungumzo na Simba ni fullback ya kulia Shomari Kapombe. Kapombe kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha msimu uliomalizika, Simba hapo katika mazungumzo ya kujaribu kumuongezea mkataba nyota huyo ambaye Simba wana matarajio naye makubwa kuelekea katika msimu ujao. Lakini nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba na bodi ipo 50-50 kumuongezea mkataba, wengine wakitaka achue aondoke moja kwa moja ni Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh alijiunga na Simba akitokea Coton Sport katika msimu wa mwaka 2023-2024, lakini msimu uliopita ameonekana kutoa maboko sana. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wataka Che Malone Fondoh atemwe ili Simba waingie sokoni kutafuta beki mwingine, kwa sababu wataendelea kubaki na Inspector Chamou Karaboue. Kwa hiyo wanataka kumleta beki mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza sambamba na beki mwingine. Kwa hiyo kuna uwezekano Che Malone Fondoh akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini nyota mwingine ambaye amemaliza mkataba, Simba bado hawajafanya mazungumzo naye, lakini yeye amewapa kipaumbele cha kwanza Simba kama watakuwa tayari kumbakisha, huku taarifa zidai kwamba klabu ya soka Yanga wametuma ofa ni Mohamed Hussein Tshabalala. Huyu ndiye team captain wa klabu ya soka ya Simba, lakini amemaliza mkataba. Kwa mujibu wa meneja yake anasema kwamba mpaka sasa Simba hawajampa mkataba mpya nyota wake, lakini ana ofa kutokea Yanga, klabu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo wanaangalia Simba kama watatoa ofa, kwa sababu ndio kipaumbele chao cha kwanza, basi watakubali nyota huyo aendelee kusalia Msimbazi. Lakini Simba wasipompa mkataba, basi kuna uwezekano tukamshuhudia Mohamed Hussein akitimkia Jangwani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao taarifa zinasema kwamba kuna ambao tayari wameshapewa go ahead, wengine wapo katika mazungumzo na kikosi cha timu ya soka Simba kuhusiana na kuongeza mikataba, wengine kuna uwezekano wakaondoka wakiwa kama wachezaji huru. Tuambie neno la comment kwa Hii operation ya kusafisha wachezaji ambao wanakwenda kuachwa ndani ya Simba, je, kwa upande wako wewe unatamani kuiona Simba ipi msimu ujao? Je, ni sahihi kwa wachezaji hao kuondoka? Hem, tuambie katika listi, je, nani ungetamani kumuona akisalia Msimbazi?